Kwa majina naitwa Augustine Mwalimu Hiza. Mimi ni kiongozi wa CHADEMA jimbo la Babati mjini kama katibu mwenezi. Pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo nani wilaya ya Babati. Mimi binafsi nampenda Dr. Slaa. Simpendi kwa sababu ya age yake ama kwa sababu katoka magereza. Mimi nampenda Dr. Slaa kwa sababu ana msimamo. Na naomba Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, ikimpendeza amkaribishe kamati kuu. Yaani tuwe na nondo pale. Tuwe na nondo pale kamati kuu, nondo haswa. Wakishusha wanashusha marungu kweli kweli. Na sisi tukipokea tupeleke marungu. Ambaye hayuko serious katika mambo ya kisiasa, hayuko anategemea kupata shilingi 2-3, tunasema aachie uongozi, watu waingize viongozi ambao wako serious kwa ajili ya kuwasimamia wananchi na kutembea na wananchi pamoja. Hatuko kwa ajili ya kudanganyana, kupambana mafuta kwa mgongo wa chupa, hapana, never. Aliondoka kwa sababu ya kutokuridhia na maamuzi aliyofanya Mheshimiwa Mbowe kwa ajili ya kukaribisha Edward Lowassa. Hicho tu. Na alikuwa yuko sahihi. Japokuwa Edward Lowassa alikuja na mtaji wa watu, lakini alikuwa yuko sahihi. Kuna waliopigania chama. Waliopigania chama kwa muda mrefu, wamekosokoswa mara nyingi. Sasa ilikuwa ni hekima tu itumike. Mimi nimeomba Mheshimiwa Dr. Slaa kwa alivyosema kwamba anarudi CHADEMA, namwambia njoo tufanye kazi pamoja, na najua Karatu tunaichukua. Sisi tulipokea message yake vizuri na nimependa. Kwanza ujue tuna bahati sana CHADEMA. Yaani kila kiongozi unamkuta akasomea taaluma ya sheria. Tuna bahati sana. Na hizi ni tunu za taifa. Wanasheria mkiwa nao ni tunu za taifa. Na nataka kusema ikiwezekana watu wanaosikia clip hiyo, watakaoiona clip hii, tuunganeni pamoja. Ni kosa la mtandao. Kwenye mtandao kasema nini sijui. Sasa kama ulimpeleka kosa la mtandao na wewe unajua ni kosa, ulikuwa umemwachiaje wakati unakuwa unajua huyu ni mkosaji? Unamkamata mwizi halafu unamwachia ili akaibe tena. Mzee Dr. Wilbrod Slaa tunakwambia karibu CHADEMA, na tunapokuambia karibu CHADEMA hatumaanishi kwamba tunakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Njoo CHADEMA, ongeza nguvu, twende mbele kwa mbele, kwa sababu wewe ni mpiganaji, wewe ni askari mzoefu, tunajua unaijua vita vizuri. Njoo tuje tushirikiane na mapambano haya kuiondoa CCM madarakani.